Hamasa zinaendelea kuelekea Pamba Day tarehe 10 ya mwezi wa 8, na hapa tuko Igoma kwenye kijiwe cha kahawa. Nyuma yangu kama unavyoona hapa ni mabingwa wa kucheza mchezo wa bao, ni mabingwa kweli kweli. Kwa hiyo tutataka kushuhudia ni nani ni bingwa kweli kweli, nani atamfunga mwenzie, na kubwa zaidi ni kwamba basi mabingwa hapa watapata zawadi ikiwa ni pamoja na kupata tiketi za kushuhudia mchezo wa Pamba Day bure kabisa. Kwa hiyo tutaka tuseme nao tuone nani ni bingwa kuliko mwenzie. Kikundi namba 1 tunaye mshiriki hapa, kwanza tufahamu majina yake na tuahidi atachukua dakika ngapi kumchapanga huyu mwenzie. Kiongozi, habari yako?
Habari nzuri.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Lulieo Magumba Wanchoma Kumoyo, ndio nilikuwa naitumia siku zote.
Aha. Huu mchezo wa bao kwako wewe umeanza kujifunza lini ama umeanza kucheza lini?
Nimeanza kucheza kipindi cha babu yupo baba, pia tukawa nakuja kwenye mabao, naona wazee wanajiburudisha, na mimi nikachukua hiyo kozi.
Aha. Mshindani wako huyu unafikiri atakuzuia kuondoka na tiketi ya kuishuhudia Pamba Day?
Hawezi, kwa sababu mimi ni mtaalamu, ni mtaalamu kweli kweli.
Mzee wangu, uko tayari kupigwa na huyu bwana?
Hapana, siko tayari aisi.
Wewe una muda gani unaucheza huu mchezo wa bao?
Huu mchezo nilijifunza kwa kuangalia miaka mingi iliyopita, lakini nimekuwa mpenzi wa kuja kuangalia na kujifunza mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi huyu bwana maana yake ni dakika chache tu nipe, alafu utamuona anavyo.
Kwa tutegemee mchezo mzuri.
Mchezo ni mzuri barabara kabisa.
Majina yako wewe ni nani?
Izengo Shigela.
Aha. Sawa. Sasa tumemaliza kufanya nao mazungumzo kikundi namba 1. Tunaenda kuzungumza na kikundi namba 2 pale. Alafu mara baada ya mazungumzo tutawaruhusu michezo ianze kwa pamoja, alafu tutashuhudia nani ni bingwa. Sasa tupo kwenye timu hizi mbili hapa na zenyewe zitachuana. Tufahamu na wao kwanza majina yao juu ya hawa washiriki na watueleze nani yuko vizuri kuliko mwenzie. Kiongozi, habari yako bana?
Salama salama kiongozi.
Majina yako ni nani?
Majina naitwa Hagai Alikuundi Ntunduye.
Huyu bwana unashindana naye, unafikiri atakunyang'anya hiyo tiketi ya kuishuhudia Pamba Day?
Hawezi kwa kweli, hawezi. Huyu mzee hawezi.
Unafikiri madhaifu yake yako wapi kwenye huu mchezo?
Madhaifu yake kwenye mahesabu kidogo yanamchenga. Maana huu ni mchezo wa mahesabu mzee. Kwa hiyo kwenye mahesabu haniwezi mzee.
Hakuwezi.
Haniwezi.
Watu unawaahidi nini wanakufuatilia sasa hivi juu ya huu mchezo?
Nawaambia wanifuatilie kama inavyofuatiliwa Pamba.
Aha.
Ndio.
Sawa. Jamani, majina yako ni nani?
Mimi ni Mwenda Kulia.
Mwenda Kulia. Hiyo ni AKA au jina la mtaani au na jina lako jingine?
Ndio jina langu hilo hilo.
Aha. Huyu mpinzani wako amesema kwamba anakupiga ndani ya muda mfupi. Unamwambiaje?
Mimi ni mwalimu wake, hawezi kunifunga.
Ha.
Hawezi kunifunga, mimi ni mwalimu wake.
Kwa hiyo watazamaji washuhudie mchezo mzuri hapa.
Kushuhudia ukweli huo.
Aha.
Kweli.
Jamani, wangapi ni mashabiki wa huyu mzee? Mshabiki wake. Una uhakika huyu mzee yuko vizuri?
Ya, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Na wanaosema mwanafunzi yuko vizuri? Sawa. Jamani, tunaenda kushuhudia mashindano ya mchezo wa bao hapa. Tutaona ni nani aliyejigamba na akafanikiwa kuibuka mshindi. Hacha tuendelee sisi tunakusogezea matukio haya, lakini kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 8, siku ya Pamba Day. Kwa kweli wana Mwanza walikuwa na shauku kubwa sana kushuhudia huu mchezo, kushuhudia Pamba ikirudi tena ligi kuu. Mazuri yanaendelea. Karibu sana kwenye Pamba Day.
Sasa bana, kama tulivyozungumza awali, uzuri tumeshuhudia mchezo mzuri kabisa na kiongozi hapa alituahidi kwamba atatoa kipigo na kweli amekitoa kipigo, tumeshuhudia. Unafikiri umemzidi nini mpinzani wako?
Nimemzidi mahesabu.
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 Mzee, unafikiri eti ni kweli umezidiwa mahesabu hapa?
Hapana, nimezidiwa nadhani mbinu za kiufundi. Basi ni kwa sababu sijafanya zoezi siku nyingi.
Aha, amekubali. Kwa hiyo mzee wetu hapa amejishindia tiketi ya kwenda kushuhudia mchezo ama kushuhudia tamasha la Pamba Day tarehe 10 pale CCM Kirumba. Kwa kweli mzee wetu atapokea tiketi yake na ataushuhudia huo mchezo, ni kwa sababu anaujua mchezo wa bao. Lakini pia huku bana tulikuwa na mwanafunzi na mwalimu. Mwanafunzi akajigamba kwamba atatoa kipigo kwa mwalimu wake, lakini kumbe kweli ni kwamba siku zote mwalimu hawezi kuzidiwa na mwanafunzi. Kabla tujaenda kuongea na mzee wetu mwalimu ambaye ametoa kipigo, inawezekana kati anamfundisha kuna siri zingine hakuzitoa. Unafikiri mwalimu amekuzidi nini?
Bwana mwalimu hajanizidi. Timu yoyote hata kama iwe kubwa inafungwa na timu ndogo. Kwa hiyo nimekubali matokeo, amenifunga, lakini sio kwamba ananizidi.
Kwa amekushinda shindaje?
Ni inatokea kwenye mchezo. Mistake inatokea kwenye mchezo, basi ndio hivyo, nakubali matokeo.
Mwalimu, mwanafunzi wako umemshushia kipigo, lakini ni kama vile hajaridhika na kipigo.
Kwa kweli mimi ni mwalimu, huwa namwambia kila saa. Namwambia mwalimu ni mwalimu, mwanafunzi ni mwanafunzi. Hata ukifanya nini mwalimu ni mwalimu. Ndio nawafundisha hawa.
Unafikiri umemzidi kwenye eneo gani hasa?
Nimempiga kipigo cha kimataifa, ulimwengu mzima unajua.
Hajaridhika na kipigo sasa.
Unajua mtu akipigwa hawezi kuridhika. Ni lazima anajua ameonewa au amepigwa kipigo asiyojua. Ndivyo ilivyo.
Kwa uko tayari kwenda kushuhudia Pamba Day?
Naweza nikaenda.
Aha, sawa. Huyu ni mchezo wa pili ambao tulikuwa tunashuhudia hapa pia. Mwalimu amesema huyu ni mwanafunzi wake, ila awali kama tulivyomsikia mwanafunzi yeye alijitapa kwamba atashusha kipigo kwa mwalimu, lakini ukweli haupingiki, mwanafunzi amepokea kipigo na mzee wetu amejishindia tiketi ya kwenda kuishuhudia Pamba Day. Wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi, kama bado haujawa na tiketi ya kwenda kuishuhudia Pamba Day, Pamba Day kuna viingilio kuanzia shilingi 3,000. Wewe mwana Mwanza, shilingi 3,000 kwa ajili ya kuja kuishuhudia Pamba Day. Hebu isikukose. Karibu sana kwenye Pamba Day, matukio yatakuwa ni mengi sana. Wasanii mbalimbali wameshakubali na wako tayari kabisa kwa ajili ya kutoa burudani siku ya Pamba Day. Tunaye Harmonize atakuwepo ndani ya jiji la Mwanza siku ya tarehe 10, lakini pia kuna wasanii wengi kama vile Fid Q, mtoto wa Mwanza, mtoto wa Mabatini, tunaye H Baba, tunaye Vanilla, tunaye Fina. Tunao wasanii wengi pamoja na wasanii wa Singeli watakuwepo, wasanii ni wengi kweli kweli. Tamasha hili litakuwa ni tamasha la kuleta heshima ndani ya jiji la Mwanza. Tunaamini litafungua milango ya kiuchumi. Jamaa zetu wa bodaboda watafanya usafiri wa kutosha, jamaa zetu, mama zetu, mama ntilie watauza chakula cha kutosha. Kwa hiyo uwepo wa kurudi kwenye ligi kuu Tanzania, timu yetu ya Pamba itafungua milango mingi sana. Wewe mkazi wa Mwanza, njoo tuisapoti pamoja Pamba yetu, ndio yetu, lazima tujivunie cha kwetu.